Mambo vipi mwanamichezo, ni Wilson Oruma. Baada ya mchezo wa Young Africa kumalizika dhidi ya Polisi Tanzania, wananchi wakimpiga Polisi goli 5-0, lakini pia Joseph Guede akifungua akaunti ya magoli. Wilson Oruma anasema da, ile nafasi ya kwanza aliyokosa Joseph Guede, hata mzee Mpili hakukosi pale. It was a just simple tap in, lakini yeye akaukanyaga mpira. Kitu kizuri, mechi imempa nafasi nyingine mbili za haraka na amezitumia vizuri. Confidence sio tu ni kitu muhimu kwa mshambuliaji, lakini ni kila kitu kwa mchezaji. Ni kama pressure imemchukua bwana Joseph Guede na kuanza kuwa na wasiwasi juu ya kila kitu, na baada ya kukosa ile nafasi ya wazi kabisa, kile nilipata wasiwasi zaidi. Hali ingekuwa mbaya zaidi kama leo asingefunga bao lolote. Kitu bora ni kwamba zimekuja nafasi mbili na ameweka zote kwenye kamba. Maswali ya hizo goli mbili kawafunga nani? Siyataki, manake na wajua nyie ni wazee wa kuuliza. Kawafunga Polisi Tanzania ambao wamechoka. Young Africa akimchapa Polisi goli 5-0. Wanatinga hatua 16 bora. Najua unataka kusema Polisi Tanzania ni vibonde kutoka Championship, lakini kila ukikumbuka goli 5 za Novemba 2023 unabaki kusonya tu. Ni Wilson Oruma mzee wa Jambia akiwakumbusha baadhi ya mashabiki kwamba ukisema Young Africa wamemfunga kibonde wa Championship, kumbuka ya kwamba Novemba 5 ulichukua kile kile ambacho amekichukua Polisi Tanzania. Joseph Guede akifunga kwenye nafasi tatu alizopata siku ya leo. Nafasi ya kwanza alipoteza dakika za mapema kabisa, lakini baada ya hapo zikarejea nafasi mbili ambazo alizitumia vyema na kufanya aweze kurejea kwenye akili ya kwamba ye kama mshambuliaji anapaswa kufunga na kuendelea kufunga. Lakini kulikuwa kuna haja gani ya mzee wa Jambia kusema kwamba ile nafasi hata mzee Mpili hakukosi pale? Da, Privadinho akamjibu akamwambia ingekuwa yule kocha wa viungo amefunga kama hivi leo ungeandika novena kibao, ila Guede unauliza maswali yako ya kiwaki tindinga mkubwa. Ni baada ya uchambuzi huo kutoka kwa mwamba mzee wa Jambia Wilson Oruma. Je, wewe kama mdau wa soka la Tanzania, nini maoni yako kuhusu hiki alichokisema Wilson Oruma?